So sisi leo kwenye The Next Gen Juni 4 tumeamua kukuletea hapo ugunduzi. Nani alikuwa mtu wa kwanza duniani kugundua viatu aina ya raba?
Okay.
Kwamba let's say tunaondoka lakini wote tunavaa raba.
Sawa sawa.
Mambo ya mchuchumio sijui nini nini, ballet flats zile, raba. Nani kagundua raba?
Raba.
Ndio mchongo ambao leo tunakusogezea. So historia nasema mtu wa kwanza kabisa kugundua viatu aina ya raba au rubber shoes au sneakers, hakuwa mtu mmoja.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni matokeo ya mchakato au maendeleo ya kiteknolojia na biashara katika karne ya 19 pale katikati.
Ah. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu na kampuni ambao walikuwepo kwenye huo mchakato mkubwa kabisa wakachangia ugunduzi wa kiatu aina ya raba. Sio, umeelewa?
Okay.
Sasa nataka nikuanzishie core kabisa au chanzo exactly nini kilifanya hadi leo hii tukawa tuna ball na raba, sneakers na vitu kama hivyo, au sio? So kuna mtu anaitwa Charles Goodyear. Imagine Charles Goodyear.
Yeah. Okay.
Mwaka mzuri, maana yake mwaka wa Charles ndio ulikuwa wa mambo mazuri, ambapo mwaka 1800 hadi 1860 hapo katikati sasa ndio michakato yote ikaanza kufanyika. So huyu Charles Goodyear yeye alikuwa ndiye mgunduzi wa mchakato unaitwa vulcanization, ambao mnamo 1839 hii vulcanization ndio ilimwezesha huyu bwana Charles kuleta raba au mpira mgumu. Unajua raba hizi, raba hizi mpira navutika sio na nini.
Mhm. Mhm.
So ile mpira kuwa mgumu wa kudumu na ambao unaweza ukabebeka kwenye hali mbalimbali za hewa. Unajua kuna mpira fulani ukienda kwenye jua mazoezi unachoma. Sasa ile process hadi huo mpira ukawa unaweza ukakaa kwenye hali yoyote ya hewa ukabebeka ukatengenezwa chochote, hiyo process nzima inaitwa vulcanization, ambayo ilianzishwa au iligunduliwa na mtu anaitwa Charles Goodyear. So hii vulcanization sasa ndio ikaja ikaleta mchakato mwingine wa viatu hadi tukapata raba. Sasa vulcanization ilianzaje au ilienda kwenye mchakato gani hadi tukaanza na raba lesa? Ndio tukakutana sasa hapo na nini, kampuni moja Marekani inaitwa US Rubber.
Mhm. Okay.
Umeelewa sijui? United States Rubber.
Sawa sawa.
Mwaka 1892. 1892 ndio kampuni hii ilianzisha viatu vya kwanza kabisa vya kawaida duniani ambavyo vinajulikana kama rubber, ambavyo by that time vilikuwa vinaitwa Keds. Keds hadi sasa hivi watu wanavaa ma Keds.
Okay.
DJ Diongo unanielewa?
Mm.
Sio, umenisoma? Keds. Sasa kufikia mwaka 1916 Keds walikuwa na viatu vya kwanza kabisa vya raba vilivyotengenezwa kwa matumizi ya kila siku na wakaanzisha jina la sneakers.
Ndio.
Kwa hiyo kitaalam jina la sneakers lilianzishwa mwaka 1916 na hiyo US Rubber. Sio, umenielewa? Sasa kwa sababu hiyo basi viatu vilikuwa vikaanzishwa kwa mara ya kwanza sneakers au rubbers, na vilikuwa ni viatu ambavyo vyenyewe vipo kimya kuliko viatu vya ngozi. Nikisema kimya, vimepoa, yani havina kelele, havishout.
Sawa sawa.
Sio, umenielewa?
Mm. Mhm.
Basi hiyo 1916 baada ya kuanzishwa kwa kiatu aina ya sneakers kutoka Keds, ndio akadondoka mwanetu mmoja anaitwa Marcus Mills Converse.
Okay.
Jina lake tu linakwambia ni nini. Marcus Mills Converse, huyu jamaa alianzisha kampuni ya Converse Rubber.
Makwizi huyo. Okay.
Yeah, ilikuwa ni 1908. Mwaka 1917 walitengeneza Converse All Star ambayo tuna ball nayo hadi leo.
Okay.
Ila kitaalam ni 1917 ndio ilianzishwa, ambayo baadaye sasa ikawa maarufu sana hasa kwa wanamichezo wa mpira wa kikapu.
Mm. 17. Oya we. Okay.
Na miaka yote kiukweli watu wa basket ndo wamekuwa wakivaa viatu vizuri vya kuvutia kiasi kwamba hata watu wanavaa nje ya uwanja wa basket.
Mm.
Sijui umeelewa, ma Jordan haya manini, lakini mwanzo ilikuwa ni Converse 1917.
Sawa, yeah.
Sasa huyu Charles Goodyear aliyeanzisha ile process ya vulcanization ndiye aliyegundua teknolojia muhimu ya kutengeneza mpira unaotumika kutengeneza viatu aina ya raba.
Mm. Mpaka leo tuna ball navyo tu.
Hadi leo kinyamwezi kabisa.
Afu huyu makwizi huyu. Makwizi ndo hivi ni makwizi. Kile kiatu ambacho kinaandikwa.
Alexandra.
Hivi ndio mwenyewe? Ah, ule ni mwingine.
Sasa huyu ni mwingine. Alexandra. Huyu anaitwa Marquis Miles, lakini kuna Alexandra McQueen.
McQueen. Okay.
McQueen, Queen, yeah, Queens.
McQueen. Okay.
Yeah, so ni wale wale, majina si yale yale, wote viatu.
Vitu kaa hivyo. Majina ni yale.
Watagwan. So kitaalam hiyo ndio historia fupi ya kiatu aina ya raba.
Okay. Kwa hiyo ishi nayo.
Yeah.
Wewe kama next gen unapenda kuvaa raba, raba yako umevaa na jeans fulani hivi, umevaa na gauni lako hivi, unatokea mbele za watu looking good, fresh kabisa.
Ishnayo.
Mambo yanakuwa poa sana. Pendeza na raba jamani.
Sasa hivi akina DJ Diome ndo wameenda mbali.
Aha.
Raba hiyo hiyo wanavalia suti.
Na unatokelezea kuna namna fulani hivi ya raba ukivaa.
Kinyamwezi. Kibosi kabisa. So kitaalamu unaweza ukaona kunywa zako hapo Smirnoff chini umepiga raba kwa sababu unajua historia ya raba.
Yaani kwa kifua kikubwa kabisa, yani unakunywa alafu hata mtu akikuuliza unakuwa una enjoy. Naomba nikwambie, umesema Smirnoff, naomba nikwambie jamani, no no address party nyingine inafuata.
Okay.
Kama hauna habari, habari ikufikia popote ulipo, mwambie na mwenzako, mwambie na next gen mwingine kwamba this time around jamani ni hatari.
Noma.
Ile ya kwanza achilia.
Okay.
Hii hapa inaenda kuwa kubwa kabisa.
Nimependa hiyo. Ile ya kwanza achilia ikutoke.
Achilia.
Yaani unajua kuna mchungaji achilia, sijui nini. Kwa hiyo ile ya kwanza achilia ikutoke, inakuja nyingine.
Achilia. Inakuja nyingine. Ile ya kwanza tulimleta Abigail Chams, you can imagine.
Okay.
Ama hii hapa sasa hii tutamleta nani?
Men, na naomba kutumia nafasi hii kusema wana Next Gen wote tutumie muda huu kumuombea Next Gen mwenzetu Abby Chams ambaye sasa hivi anasubiri kama siku tatu bado kusubiri kwamba atashinda ile tuzo ya BET au hatoshinda, kwa sababu akishinda tunakuwa na pati mbili tofauti.
Yeah. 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 Jamani.
Pati ya kwanza kama nominated, pati ya pili kama mshindi.
Yeah. Mshindi.
Yeah man, we do it.
Naomba nikwambie hivi, unaweza kununua 6 pack ya Smirnoff popote pale ulipo kutoka vodka namba 1 duniani ulimwenguni kote. Tumeiverify, watu wana enjoy, wanapata vibe, na hawa ndio wakali wa shangwe. Jamani, adventure zote unazipata Smirnoff. Wacheck sahihi kupitia Instagram account yao ya Smirnoff TZ, upate kuona recap, upate kuona matukio, upate kuona maujanja, namna watu wanavaa zile mixing cocktail yako unataka kutengeneza mixture yako iwe kitu gani na kitu gani, tuachie sisi.
Exactly.
Sasa hivi unaweza kununua Smirnoff Ice Black Pineapple Guarana au Smirnoff Vodka 21 na Smirnoff Orange. Yani chupa fulani hivi, hii Smirnoff Vodka 21 na Orange zinafanana ukubwa na ujazo, so you can choose one hapa ama zote kwa pamoja, ukaenda kuenjoy na marafiki zako, sababu we do we do we do we.
Yeah. Okay. Unataka ipi? We do we, of course, sharing is caring.
Haiuzi wala kusambazwa kwa na umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu. Nimeona jamani, interesting news hapa wakati naangalia feed yangu upande wa Google.
Tarabu. Okay. Google.
Google kuhusiana na ndege.
Okay. Okay.
Hivi ni aeroplane.
Ah, aeroplane. Aeroplane.
Aeroplane.
Aeroplane.
Plane jamani.
Yeah, plane.
Tunazoziona tunayo Air Tanzania, tunayo ATCL, si ndio hivi? Air Tanzania, si ndio hiyo?
Wanyamwezi, of course, yeah, it's so.
Air Tanzania, si ndio ATCL?
Yeah. Wanyamwezi wanakuambia we catching flights, you are catching feelings. My friend.
My friend.
Hatuna huo muda sasa hivi.
Sasa unaambiwa the first successful heavier than air. Kumbe ndege ni nzito kuliko air.
Kuliko kwa ndo maana okay, ndio maana ina uwezo hata wa kukata au mawimbi na ika survive huko juu.
Ndio maana ina akia nani?
Asante. Jana nilikuwa nasoma kitu kuhusu helicopter kwa sababu inasemekana Burna Boy kanunua helicopter yake.
Helicopter. Yeah. Wow.
Na juzi aliiendesha mwenyewe kwa mara ya kwanza.
Hey.
Yani aliendesha kabisa, afu imebebwa kwenye gari kubwa ikapelekwa home kwake. So wengi hawana uhakika, lakini wanaamini itakuwa ni ya kwake. So wakati ameirusha ikabidi niingie kabisa kwenye mitandao niangalie, Burna Boy anarushaje helicopter tu out of nowhere?
Yeah.
Inawezekana ukielekezwa, kwa sababu watu wanasoma na wanaelewa, lakini kubwa nikataka kujua kama ana uwezo wa kusafiri na helicopter labda kutoka Tanzania hadi Nigeria, labda Nigeria hadi Marekani na vitu kama hivyo.
Yeah, yeah.
Nikaja kugundua kwamba haiwezekani kusafiri umbali mrefu, ila unaweza ukasafiri umbali wa kawaida, maana yake Tanzania to Kenya na helicopter.
Ukiwa na helicopter.
Yeah, maana yake
Huwezi kutoka Tanzania kwenda Marekani na helicopter.
inategemea na ukubwa wa helikopta yako, kwa sababu ziko size tofauti tofauti, lakini kitaalamu unaambiwa helikopta yenyewe kidogo haina nguvu kama aeroplane.
Aha. Okay. Your aeroplane.
Ndio maana nakwambia kwamba ina make sense kwamba inawezekana na nguvu kuliko hewa ikiwa angani, tofauti na helikopta, ndio maana inaenda sehemu fupi.
Okay.
Yeah.
So jamani, the first successful heavier than air, isa hii ndio kubwa ambayo nimegundua na nimeijua.
Noma hiyo.
So next gen mwenzangu ujue kwamba itakuwa
Na tiara.
tiara.
Kile kidude ambacho na chenyewe kina nguvu kuliko hewa.
Tiara ile nyepesi. Kile kinapelekwa na upepo. Ndege si inaongozwa, someone have to direct it, si ndio?
Ah. Okay. Yeah.
Lakini tiara inaenda pamoja, kite ile inaenda pamoja na upepo.
Inafuata upepo.
Shuru imeenda huko.
Kwa ndege inakata upepo.
Yeah, inakata upepo alafu it's heavy, ndio maana nafikiri ndio kama meli.
Noma. Of course meli pia na yenyewe simuona haizami.
Ni itakuwa ni nzito kuliko maji.
Na mia ile.
Au mimi
Ah.
Tony, tulete baba tuweke 100 hapa Tony. Ah, Tony. Nyie Tony jamani, mbona ananivusha? Mbona ananivusha Zanzibar?
Nakupa hiyo. 100 haizami.
Tony.
Ah, kijana wa Dadilo sasa ananipinga. Makrina Siovela bosi wangu tunamiliki boti ananipinga. Jamani.
Sasa hii ya kwanza kabisa ambayo ilifanikiwa kurushwa ilirushwa na Wright Brothers.
Okay. Okay.
Hawa ni wakaka wawili, Orville Wright pamoja na Wilbur Wright.
Okay.
Hawa walikuwa ni Wamarekani, aviation pioneers.
Okay. Kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa mara ya kwanza kabisa
So pioneers wa kwanza ni ndugu. No.
walikuwa wanaitwa Wright Brothers na ilikuwa ni mwaka 1903.
Juzi tu. Unajua? Juzi tu.
Wewe sasa, lakini pamoja na hayo yote kwamba wao ndio walifanikiwa kufanya hivyo, kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walisababisha mpaka wakaweza kufanikiwa wao kuirisha hii ndege ya kwanza na ikafanya vizuri.
Eh? Okay. Okay.
Yes, kulikuwa kuna George Cayley, huyu alikuwa ni father of the aeroplane considered.
Au waliowasaidia sasa.
Yani katika historia ya hiyo ugunduzi, huyu hapa bwana George Cayley Dingi, yes, wa aeroplane, kwa sababu yeye ndo alitengeneza theory kwamba kitu kiwe cha namna hii, hichi kikae hivi, itakuwa inaonekana hivi.
Yeah. Ndo dingi. Okay. No. Ah. Yeye ndio ndege. Maana yake bila yeye tusingepata hichi.
You know? Moyo wa ndege alikuwa nao yeye.
Of course.
Lakini kuna Alfonso Finut.
Na wajua majina Alfonso. We.
Huyu mama ni French inventor, yeah, ambaye yeye alitengeneza kama muundo wa ndege lakini kwa rubber band ambao unaelea.
Okay. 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 So baada ya huyo mgunduzi wa kwanza kuwa na hiyo theory ya kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi kwa sababu sio kitu tangible, Alfonso akaona sasa wazo lako hilo sili hapa kwenye barabendi.
Yes, huyo akatengeneza. Tuliweke katika kushikika kwenye bebekabo.
Huyu ndege pia.
Huyo pia unamdirisha kwenye.
Huyu ndege pia, eh. Huyo ndege.
Lakini pia kulikuwa kuna various pioneers ambao walichangia mawazo yao.
Okay.
Engine ikae wapi?
Okay.
Ili nini laitwa matairi yatokee wapi?
Yatokea wapi?
Behewa la kwanza.
Ah, mabawa yale madude.
You know, mkia sijui unaitwa ni mkia ule.
Yeah, huo huo lesa. Si huko nyuma.
Vile vitu vya ma pilots, unajua itakuwaje, umbali wa mpaka wapi, na yani kulikuwa kuna watu wengi sana ambao walicontribute.
Okay, okay. Noma sana.
Naomba nikwambie hivi, tunarudi.
Mimi natamani nimjue aliye kwamba bwana hii economic.
Aligundua nini? Tunarudi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.